Mkono wako Wetu walisifu jina lako, ili watu wauone mkono wako, wakusifu, wakuinue, wakusifu watu wakuone, wauone Baba, waone huruma zako Baba, waone huruma zako Baba, watu waone huruma zako Yawe, walisifu jina lako. Hata sisi Baba tuone, hatuisifu jina lako. Hata mimi, hata nami Baba niuone, nilisifu jina lako. Hata mimi nisione huruma zako Baba, nilisifu jina lako. Mimi niuone, niuone mkono wako, nilisifu jina lako. Mimi Baba, mimi niuone, niuone, nilisifu jina lako. Ili mimi Bwana wako niuone mkono wako wa rehema, mkono wako ili nilisifu. Mimi Bwana wako niuone mkono wako wa rehema, mkono wako wenye ushindi, nilisifu jina lako. Mimi niuone, mimi Baba, natamani nikuone, natamani nikuone Baba, niuone mkono wako. Tenda miujiza, tenda miujiza. Tunakungojea Baba, tenda miujiza Baba, tenda miujiza, tenda miujiza Baba, tenda miujiza Baba, tenda miujiza, tenda miujiza Baba, tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza Baba, na mkono wako mwenye nguvu Baba, ili watu wauone, watu wauone, watu wauone, walisifu jina lako, ili watu wauone, watu waone Baba, watu waone wema wako Baba na fadhili zako Baba, na watu wakusifu Baba. Ili watu waone miujiza yako na kazi yako Baba, tufungue macho Baba, tupate kuona kazi yako.
Tupate kukujua Baba, tenda miujiza Baba, tenda miujiza, tenda miujiza. Sijazaliwa.
Na alama ya misumari Baba, hiyo mikono Baba ndio imetuwezesha Baba kuwa tumeokolewa. Hiyo mkono wako Baba ambayo Baba ilifanya kazi pale msalabani na ikahakikisha kwamba Baba mimi nimekombolewa, ikahakikisha kwamba mimi nimeokolewa, ikahakikisha kwamba mimi Baba nimepata kibali na wewe. Ninakushukuru kwa sababu kwa mkono wako Baba mimi nimebarikiwa. Kwa mkono wako Baba iliyo na hiyo alama Baba ya msumari Baba. Asante Yesu. Asante Yesu. Tunakuabudu Bwana Yesu. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you so much, Jesus. We bless your holy name.
Amen.
In the name of Jesus Christ. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mkono wake na kazi yake pale msalabani. Usiwahi sahau, hiyo ndio reason yetu ya kuamka. Hiyo ndio reason yetu ya kuserve huyu Mungu. Ni hiyo kazi pale msalabani. Hiyo kazi ya mikono yake. Hiyo ni kazi ya mikono yake. Hakusaidiwa na mtu yoyote. Alitoa uhai wake kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Oh, it is a blessing to serve this God. Serve the Lord with all your heart. Worship Him with all your mind, with all your soul. Give the Lord everything. Surrender all unto the Lord. Give Him everything. He is a good God. He is a good God. He's going to bless you. He's going to bless you. And today I want to just continue with what our pastors have been encouraging us. Wachungaji wetu wamekuwa wakitu encourage that. Na wamekuwa hata wakituambia na hata kutuchanua, kutuambia kwamba sisi ni mwanga, we are the light of the world. Yeah, we are the light of the world. We know that scripture. Hata venye imerudiwa, imerudiwa, inafaa kuwa umesha already umeicram. Unajua hata mahali iko. Ukiulizwa iko Matthew wapi, unasema iko Matthew wapi, unashika. We become people who grasp the word of God and keep it in your heart. Eh? Grasp the word of God and keep it in your heart. The word of God need to be kept in the heart. Kama Ark of the Covenant, the Ark of the Covenant, ile sanduku la agano ilikuwa sanduku lakini ndani ya sanduku kulikuwa na the 10 Commandments zenye Moses alikuwa amepewa na Mungu. Hazikuwa tu zinawekwa tu anywhere anyhowly, hapana. Hata zikuwa venye zilivunjwa, hazikuwa zinafaa kuvunjwa venye Moses alizivunja. Zilikuwa zinafaa zinawekwa kwa chest. Hiyo chest inaitwa Ark of the Covenant. And our chest is our heart. That is where we need to keep the word of God. Tunaweka neno la Mungu, tunakaa tukiquote, tukikumbuka every time that you're walking, every time you're waking up, every time that you're worshiping God, you just bring up those scriptures. Unaziinua tu, unakumbuka, I am the light of the world. A city that is set on the hill cannot be hidden. That scripture, you remember it and you keep it in your heart. Our pastors have been helping us. Wamekuwa wa baraka sana. Wamekuwa wakitu encourage ya kwamba tuendelee hata kujiombea ya kwamba we will be this light. Yeah. Na mi last week tulikuwa tunaongelelea story ya the salt of the earth, ya kwamba sisi ndio chumvi ya dunia. And last week I discussed like how did we become the salt? Tulikuja aje tukakuwa the salt of the earth? How did we become the salt? And sai hata today I want to talk about how are we the light? Sisi ni light namna gani? And last week we become the salt because the Lord has brought us forth through his word. James chapter 1 verse 17, 18 and 19. God has brought us forth. Yani tumezaliwa upya kupitia the word of God. Meaning it is the word of God that makes us the salt of the earth. So we need to have the word of God. And today I just want to continue because it is still the word of God that makes us the light of the world. Psalms chapter 119 verse 130. Psalms chapter 119 verse 130 inasema, the entrance of thy words giveth light. Vile ambavyo neno la Mungu linaingia linaleta mwangaza. It giveth understanding unto the simple. Wacha niwasomee na Kiswahili. Inasema, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kwa Kumfahamisha mjinga, kufafanusha maneno yako. We become the light of the world, see by our own power, not by our own wisdom, not by our own works. Si kwa vile ambavyo sisi ni wazuri ama ile kazi ambayo tunamfanyia Mungu. We become the light of the world through the word of God. When it comes in us, when it dwells in us, wakati we are able to expound, when we are able to talk about the word of God, that is when we become the light of the world. We become the light of the world through the word of God. It is the word of God. So all of this week, all of this week, all of this week, you have been wondering maybe, how can I become the light of the world? Jesus told us that you are the light of the world. And through his word, kupitia tu hivyo venye alisema that you are the light of the world, kwa sababu hiyo ni neno lake. That is his word. His word makes us what we are. His word makes us the light of the world. You want to be the light in your family? Talk about the word of God. Share the word of God. Encourage people in the word of God. You want to be the light of the world here in this nation? Talk about the word of God. Share about the word of God. Expound the word of God. You want to be the light. Kenya, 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 you want to be the light of the world because as a nation, Jesus ametuambia, you, Kenya, you are the light of the world. And how do we become the light of the world? We become the light of the world through the word of God, through sharing the word, through talking about the word, through meditating upon the word. Unasikia hiyo Kiswahili venye inasema kufafanusha maneno, kufafanusha, kufafanusha, yani kuexpound, yani kuexplain, kuexplain the word, just like what I am doing right now. What I'm doing, I'm just expounding the word. I'm just bringing it out to the light. And that, when you do that, when you expound the word, when you discuss the word, when you share the word, when you talk about the word, you are becoming the light of the world. That is who you are. You are the light of the world because of the word of God. Let me read even another scripture so that we may pray that God aendelee. We pray that the word of God haitatoka katika hii nchi. The word of God. Sasa hii tunaelekea siasa. Wacha siasa isikue so high ati the only thing we can discuss, we can discuss the siasa, we can discuss politics. Politics out of the corner. Hiyo ni historia news. Tukiwatch news inatu excite hapo. Lakini news ikiisha, wacha politics ziishie hapo. Now we continue with the word of God because that is what makes us the light. It is not politics. It is nothing that our politicians are telling us. Nothing. Nothing. It is not our government. Our government is not the light of this world. No. Jesus hakuwa anaambia serikali. At that time the Romans were the ones who were in charge of the government. Kama venye saa hii Uhuru Kenyatta is in charge of the government. Wakati huo ilikuwa Caesar, the Romans. But right now, Jesus was not talking to Caesar, but he was talking to his disciples, those who are listening to him, those who are talking to him. The others are not the light. Sisi ndio light. Na Jesus, Yesu ndio Mungu. Mungu anajua kila kitu na anaona kila kitu. Kwa hivyo akisema nyinyi ndio light ya dunia, nyinyi ndio mnamulika hii dunia, then that is true. That is true. That is what we are. Yeah, we are the light of the world through the word. I just continue with James. James chapter 1 na niendelee hapo verse 25. James chapter 1 verse 25 inasema, "But whoso looketh into the perfect law of liberty and continueth therein, he being not a forgetful hearer, but a doer of the work, this man shall be blessed in all his deed." James chapter 1 verse 25. Wacha nione kama nitaipata na Kiswahili. James chapter 1 verse 25 inasema, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo na uhuru na kukaa humo, asiwe msikilizaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. So how will we become the light of the world? Is just getting in the word and staying in the word. Na napenda venye King James inasema "and continueth therein." Kiswahili inasema na kukaa humo. Not yesterday. Tunasema ati yesterday I was in church, I heard the word of God. No, no, it Is continuing. It is every day, every single day, every single day. Leo kuna neno ya siku ya leo, tomorrow kuna neno ya kesho. Kwa hivyo let us tusitegemee ati neno ya leo ndio itatupeleka. Yes, it is supposed to be in the heart, but tomorrow the Lord is also speaking. Tomorrow the Lord also has a word for you. So you have to continue therein. You continue in the word. You continue walking in the light that God has spoken in your life. That is the secret of us remaining to be the light. Sisi tunakuwa mwanga kupitia the word, and we stay in the word. Because Pastor jana alikuwa anasema tusikue light dim. Because how do we become dim? We become dim when tunaanza kuondoka from the word. When we step away from the word, unaanza kukosa kwenda kanisa siku moja, unaacha kwenda kanisa siku mbili, unaacha kwenda kanisa siku tatu, unaacha kuhubiria watu wawili, unaacha kuomba ukiwa pale nyumbani, unaacha kuomba ukiwa kazini, unaacha kushare word ukiwa kule kazini, unaacha kushare word na watoto wako, unaacha kushare word na wazazi wako. When you stop it, hapo unaanza kuwa dim. But when you continue therein, when you continue, unapokaa hapo katika neno, when the word of God is being expounded, when the word of God is being talked about, when the word of God is being shared and is being kept in our heart, that is how we continue to be the light of this world. Tunaendelea kuangaa kwa hii dunia. Hiyo Yesu, that is what Jesus tells us, ya kwamba ile uovu na ile giza ambayo imejaa kwa hii dunia itashindwa tu na the word of God. The word of God is able to beat anything that comes in this earth. That is how powerful the word of God is. Na the word of God haiko kwa hewa, lakini iko ndani yetu. When it comes inside of us, sisi ndio tunaleta utofauti. Us, we are the ones who are bringing a difference. Sisi ndio tunaleta the difference that this nation needs. As a country, when we become people who hold fast to the word of God, we shall become what this world needs. The entire universe will be looking at Kenya. Itakuwa inasema Kenya, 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 Kenya has the solution. Kenya has people who can bring a difference into this world. Many prophecies wamesema ati Kenya is a springboard of revival, ya kwamba watu wengi watatoka Kenya na wahubiri all over the world. And you know that revival, kupenda Mungu, kurudia Mungu, watu kurudi kwa kuabudu, watu kurudi kwa maombi, watu kurudi kwa kutafuta Mungu. Hiyo revival itaanzia Kenya. Now how can it start from Kenya? It will only start through the word of God. When we stay in the word of God, when we are discussing the word of God, when we are talking about the word of God, when we are sharing the word of God, the word of God is everything. When you're reading the word of God, that is what makes us the light of the world. And I want us to make just one prayer as we are praying for our country. We pray that Kenya itakuwa a fertile soil for the word of God. Ya kwamba wakati neno la Mungu linakuja, when the word of God comes into our country, when the word of God comes into the men and women of this country, when the word of God comes into the young people of this country, when the word of God comes into the lives of the children of this country, they will not just forget it, they will not be forgetful hearers, but they will be those who continue therein. They will be those who continue in the word of God so that we can be the light of this world, in the mighty name of Jesus Christ. And I just want you to just make that prayer for this nation in the mighty name of Jesus Christ. Wherever you are, wherever you are, wherever you are, let us pray that Kenya will be a fertile soil for the word of God. Not those who forget the word, but those who continue in the word of God. La shantala mazandula bakaraba rikababu shanda bazala bala baloba libaze kuraba shantala mazandu makaraba kutalaba shandu loboze karaba ribababu shanta mazanda laba rikamakatu kulubu shantalama ribababu shandibu zekalaba Rikanta mazandulaba. Hii roho ya kusahau neno la Mungu, hii neno ya kuchukulia neno la Mungu mzaha. Baba Mungu, tunalaani hiyo spirit katika hii nchi katika jina la Yesu. And we pray that our nation Kenya, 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 you will be a fertile soil. You will be a fertile soil for the word of God. You will be a fertile soil for the word of God. Kenya, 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 you will be a fertile soil for the word of God.
Kenya tunakutangazia kwamba utaipokea neno katika jina la Yesu. Wale watu ambao wanasimama kupinga neno la Mungu, wale ambao wanasimama kuiongelelea vibaya, wale ambao wanasimama kupinga kanisa, wakati huu tunawatangazia hamna nguvu, hamna mamlaka, kwa sababu Kenya, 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 Kenya inakuwa nchi ambayo inapenda neno la Mungu. Kenya inakuwa nchi ambayo inapenda neno la Mungu katika jina la Yesu. Kenya, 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 we speak to you, we speak to Kenya. Tunaongelelea anga, tunaongea kwako wewe anga, anga ya nchi hii. Tunaongelelea political landscape ya nchi hii, tunaongelelea education na institutions zote, biashara zote tunaziongelelea ambazo ziko katika hii nchi. Tunawaongelesha asubuhi ya leo na tunatangaza ya kwamba nyinyi mkawe a fertile soil, a fertile soil ya kuipokea hiyo mbegu. Ipokee hiyo mbegu, pokea mbegu ya neno, pokea mbegu ya neno. We pray that Kenya, Father, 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 we pray that Kenya, Mungu tunakuomba Mungu, saidia nchi yetu, saidia nchi yetu Baba, ikawe a fertile soil. Tunaomba kutoka Turkana Baba, from the northern part of our country to the southern part of God, to the most southern part of God, from the east, my Father, to the west, my God, of this country. My Father, we pray that all over, my God, we shall be good recipients of your word. We shall not be those who forget your word. We shall not be those who despise your word. We shall not be those, Father, wenye wametosheka Baba na ile kidogo ambayo umetupatia. Baba Mungu, tunaomba ya kwamba Mungu Baba, tupatie desire, tupatie desire ya your word. Give us more desire of your word. Give us more desire of your testimony. Give us more desire, oh God, of your spirit. Oh Father, you told us that your words are life and they are spirit. Oh Father, we pray for a hunger. We pray for Kenya, that Kenya shall hunger. Kenya shall hunger for your word. I pray for myself as a Kenyan that I will hunger for your word. I pray that I will hunger for your word. I pray for a hunger. I pray for a hunger for your word. I pray that, oh God, you shall even help me, oh God, to expound on your word, to bring entrance of your word in my heart. I pray for the meditation of my heart, oh God, that Father, it shall be upon your word. I pray for the meditation of my mind, oh God, that Father, it shall be upon your word. I pray for my mind that I shall be able to meditate on your word. Ninaomba Mungu unisaidie katika hali yangu Baba, ambayo Mungu niko busy, kuwa busy hapa na kule, kuwa busy na mambo yangu. Nitatenga muda, nitakuwa na muda wa kulisoma neno, nitakuwa na muda wa kulisikiza neno, nitakuwa na muda wa kusikiza watumishi wako, nitakuwa na muda Baba wa kuketi na kulisoma neno lako. Mungu, ninajiombea Baba, ninajiombea neema kama Mkenya Baba, ninajiombea neema, neema ya kulipokea neno lako Baba, neema ya kuliwaza neno lako, neema ya kulitafakari neno lako katika jina la Yesu Kristo. I pray for myself, oh God. I pray that my God, I shall be able, my Father, to keep your words in my heart, just like David said, that I have hidden your words in my heart, that I may not sin against you. That is my prayer this morning, that Father, my heart, Father, Mungu ninaomba ipate Mungu kuwa pana, ipate kupokea neno lako. Ninaomba an expansion of my heart. Ninaomba moyo wangu Baba upanuliwe Baba, ili neno lako Baba lipate nafasi ndani yangu katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu Baba, neno lako lipate nafasi, neno lako lipate nafasi hapa Kenya, neno lako lipate nafasi Mungu kwa rais wetu, president wetu Uhuru Kenyatta, kwa serikali yake Baba na viongozi wetu Baba, tunaomba neno lako Mungu hawatalichukulia kimzaha, hawatalichukulia Baba kimchezo mchezo, hawatacheza Baba na madhabahu yako, hawatacheza na watumishi wako, hawatacheza na kanisa lako Baba Mungu, lakini watalidhamini, wataliweka Mungu Baba Mungu katika Baba Mungu heshima ambayo inastahili, kwa sababu Mungu neno lako ndio linaweza kubadilisha nchi yetu. Neno lako Baba ndio linaweza kuinua watu wa nchi yetu Baba. Ile kusumbuka watu wa Kenya wanasumbuka Baba, ni neno lako linaweza tu Mungu kutusaidia Baba, hata wale mahustlers na mastrugglers ambao Mungu wako katika nchi hii Baba, tunajua ni neno lako tu linaweza kuwasaidia. Tunaomba ya kwamba Mungu watalipokea, walipokee neno lako Baba, walipokee neno lako Baba, walipokee neno lako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hata tunawaombea matajiri Baba, wale ambao Mungu wako na mali nyingi, wale ambao wako na fedha nyingi, wale wako na mabiashara makubwa Baba Mungu, hata hao matajiri Baba ambao Mungu pia hata ni wa religion tofauti Baba Mungu, wote tunawaweka mikononi mwako ambao Mungu wako katika nchi hii Baba, na Mungu tunawaombea hata nao, kwa sababu unatuambia ya kwamba Mungu itakuwa ngumu kwa tajiri kuliona ufalme wa Mungu, lakini Mungu tunakataa na matajiri wetu wa hapa Kenya, tunatangaza ya kwamba watalipokea neno lako, ya kwamba Mungu matajiri wa nchi hii watalidhamini neno lako, ile upovu ambayo inaletwa Mungu Baba na utajiri, Mungu tunaikamea, tunaiondoa, tunaomba macho yao ifunguke na wapate kulipokea neno lako. Matajiri wa hii nchi Baba, tunawatangazia Mungu kulipokea neno lako, ili Mungu wapate kuliona uzima wa milele katika jina la Yesu. Tunaomba neno lako Baba, neno lako Mungu lipate nafasi, lipate nafasi hata kanisani, watu wanapokuja kanisani Baba, tunaomba ya kwamba Mungu mkuu, neno lako litapata nafasi ndani ya watu wako, ndani ya watumishi wako Baba, wachungaji wetu Baba Mungu, maaskofu wetu Baba Mungu, tunawaombea asubuhi ya leo, tunaomba hata nao wanapolinena neno lako, wanapolitumikia Baba neno lako, tunaomba la kwamba litapata pia nafasi ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Watumishi wako Baba, wako wengi ambao wanapenda kukutumikia, wako wengi ambao Mungu wanafanya kazi katika madhabahu, hata nao Mungu tunawaweka mikononi mwako. Tunajua kwamba maisha yao inaweza tubadilika Baba, wewe ukiweka neno lako ndani yao, na Mungu tunawaombea kwamba Mungu Baba watalipokea neno lako katika jina la Yesu Kristo. Hata vijana wetu Baba, wavulana na wasichana, tuko na vijana wengi katika dunia, katika Kenya hii Baba Mungu, vijana wengi ambao Mungu Baba unasema wako na nguvu, na kwamba Mungu unawapenda vijana kwa sababu Mungu amemshinda yule mwovu, na hawezi mshinda mwovu bure tu Baba, kwa sababu unasema kwamba ni njia gani Baba, ni kwa jinsi gani kijana anaweza takasa njia zake. Ni kama Mungu tunayeona jijibu ukisema ya kwamba ni kwa kukaa kulingana na neno la Mungu. Na vijana wetu katika nchi hii Baba Mungu, ninawaombea, ninaombea vijana katika nchi hii, ninaomba ya kwamba Mungu hawatalikataa hili neno, hawatalikataa, hawatalipuuza, hawatachanganywa na dunia, hawatachanganywa na siasa, hawatachanganywa na pesa, hawatachanganywa na makazi, hawatachanganywa na hata na masomo, hawatachanganywa hata na tabia mbaya ambayo Mungu inaenea katika vijana, hawatachanganywa hata na madawa ya kulevya, hawatachanganywa hata na Mungu na ulevi, hawatachanganywa Mungu Baba na dhambi. Baba Mungu, tunaomba Mungu neno lako lipate nafasi, lipate nafasi ndani yao, lipate nafasi ndani yao. Neno lako Baba Mungu lipokelewe na vijana. Tunawaombea vijana, tunawaombea wale wako na mioyo migumu, wale wanakataa kubadilika, wale wanakataa Mungu njia zako, wale wanakataa kutii wazazi wao. Mungu wakati huu Jehova Mungu tunawaombea hiyo moyo ngumu na iyeyuke katika jina la Yesu, na hiyo moyo ifanywe kuwa moyo wa nyama, ili Mungu alipokee neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tunawafungua vijana wa Kenya, wale wamefungwa, wale wamefungwa katika giza, wale wamefungwa gizani, wale wamefungwa Mungu na shetani, wale wamefungwa na yule muovu. Baba Mungu wetu wa mbinguni, tunakuomba nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, wafungue, wafungue vijana, wafungue wanaume, wafungue wamama, wafungue watoto wa nchi hii, wafungue katika jina la Yesu, wafungue katika jina la Yesu. Wale wamefungwa, wale hawaoni ukweli, Baba wafungue, wafungue katika jina la Yesu. Na wacha neno lako Baba lipate nafasi, neno lako Baba lipate nafasi, lipate nafasi ndani ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Baba, ili Baba tupate Mungu kulifahamu neno lako. Tunaombea watumishi wako Baba ambao Mungu hulisimama na kulinena neno lako Baba. Tunaombea Mungu roho ya ufafanuzi Baba Mungu, ya kwamba wataweza Mungu kuongea neno lako Baba kwa ujasiri. Tunawaombea ujasiri, tunawaombea ujasiri, tunawaombea ujasiri wa neno lako wanaponena.
Na Baba, kama vile Paulo alisema ya kwamba tumuombee apate kuwa na ujasiri katika kunena. Baba, tunawaombea Baba Mungu wachungaji wetu, tunaombea watumishi wako Baba, ya kwamba watakuwa na ujasiri wa kulinena neno lako, watakuwa na ujasiri Baba wa kuliongea Baba neno lako katika njia Baba ambayo iliyo nyepesi, njia ambayo Mungu iko simple kwa watu kuelewa. Baba, hiyo neema na iachilia katika wachungaji wetu wote na watumishi wako wote katika nchi hii ya Kenya Baba, tunawaombea Mungu ya kwamba Mungu, hii neno lako Baba litapata nafasi, litapata nafasi katika nchi yetu. Asante Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu wewe umetuhurumia, umetuhurumia sana Baba, umetuhurumia ukamtuma mwana wako wa pekee aje akafa Mungu kwa sababu ya dhambi zetu, ili Mungu tupate Mungu kuokolewa kupitia kwa neno lako Baba. Ukinena Baba, hii neno yako ambayo iko na nguvu, ukinena Baba milima zinaruka, ukinena Baba Mungu bahari Mungu inakutii Baba. Unaponena Jehova Mungu hashatalaba kalaba Mungu, na tunataka unene, tunataka hii neno lako Baba tulisikie kila mara, kwa sababu wewe ukinena hauneni maovu, hauneni mabaya, wewe hauneni kutuangamiza, wewe hauneni Baba kutumaliza, wewe hauneni Baba Mungu ndio tushindwe, wewe hauneni Baba Mungu ndio tulemewe. Wewe unanena Baba ili tupate Mungu kukombolewa Jehova. Na Mungu tunakushukuru Baba, tunakuinua. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uinuliwe Jehova, upewe sifa, utukuzwe Mungu wa miungu. Baba, tupe neema ya neno lako Baba. Na ningependa tu kuencourage each and every one of us, ujipatie challenge, jipatie challenge, jipatie challenge ya kuweka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Cram, cram. If you're able to cram it, cram it. Unajua tunasemanga memory verse ni za Sunday school. Memory verse si za Sunday school. Memory verse ni zetu sisi wote. Cram. Ni scriptures ngapi unaweza sema? How many scriptures can you say? Unaweza sema bila kufunguliwa Biblia. Unaweza sema scriptures ngapi? Unaweza taja stories ngapi za Biblia na zikuwe correct. Hivyo ndio ziko kwa Biblia, si maneno yako, si hujajiongea, hujaongezea chumvi. It is the way it is. Cram it. Read the word of God. Watu tulienda shule tukakuwa discouraged. Watu tulienda shule tukakuwa discouraged. Sasa watu hawapendi kusoma. Na sasa hiyo shetani ameingililia kusoma ndio watu wasisome Biblia. Oh please, I encourage. I encourage. Tafuta hata Biblia. Unaniona mimi hapa niko na Biblia mbili, niko na ya Kiswahili na niko na ya Kizungu. I work like that. Ninasoma Kiswahili na ninasoma Kizungu kwa sababu lugha zote ninaelewa. Sasa if you can do that, soma zote, soma ile lugha yenye unaelewa so that you can put the word of God in your heart as much as you can. There is nothing else. Hakuna kitu mpya kwa hii dunia. There is nothing new. There is nothing. Kenye umeona itakuwa na utaona tu kenye kiko kwa hii dunia. So the only new thing, the only thing that is new, a new commandment now I give you. John akasema katika First John, a new commandment that has always been there. What is always new? It is the word of God. The mercies of God are new every morning. So the word of God, don't be discouraged. Continue therein. Continue in the word of God. And that is how you are going to be the light of the world. Be blessed. Thank you so much for joining us today. Join us even tomorrow as we continue praying and worshiping the Lord and continuing putting the word of God in our hearts so that we may be the light of the world. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen, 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 amen. Have a blessed day.